Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chetu bomba cha Azam FC TV, tupate kujua mambo yanayoendelea ndani ya timu yetu pendwa ya Azam FC.
Wala hahitaji mjadala. Karibu sana katika
Tukiwa bado kwenye mwendelezo wa raha zetu zenye kero ndogo ndogo kwenye nafsi zao, tumekuandalia yafuatayo.
David Fuentes Mendoza, mpira mrefu ameutanguliza juu na umefika kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda ndani ya box wako Faisal, ni yule yule Faisal Salum Abdallah, kisha anamwambia wewe Ayubu Ruben Lianga. Mapema mno Mtibwa Sugar wanakubali milango yao kutikiswa na Azam Football Club,
Azam FC yatinga kwa kishindo robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa ushindi mnono wa bao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar dimbani Azam Complex. Tutakuletea bao la mapema la Faisal Salum na bao mengine ya aina hiyo kutoka kwa chama lako pendwa. Wawakilishi wa akademi za makubaliano ya ushirikiano na Azam FC wahudhuria semina ya kujifunza ufanyaji kazi ki Azam Azam, yani Azam Way.
Lengo kubwa haswa ni kupata uhakika endelevu wa uzalishwaji wa watoto ambao wanakizi au watakizi uhitaji wa klabu yetu, lakini watakizi soko la kimataifa.
Kuyapata hayo na mengine kede kede, usibadilishe tinga kali. Tunaanza kipindi chetu kwa kukuletea mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. April 7 mwaka 2024, Azam FC ilicheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano tangu Machi 17 ilipomnyoa mtu pale kwa Mkapa na kuharibu hali ya hewa hapa mjini. Hivi mnakumbuka kweli? Katika mchezo wa April 7, Azam FC iliwakaribisha Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa 16 bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports na kushinda 3-0 na kutinga hatua ya robo fainali.
wala hahitaji mjadala. Karibu sana katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, Azam Complex. Ni Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar. David Fuentes Mendoza, mpira mrefu ameutanguliza juu na umefika kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda ndani ya box wako Faisal, ni yule yule Faisal Salum Abdallah, kisha anamwambia wewe Ayubu Ruben Lianga. Mapema mno Mtibwa Sugar wanakubali milango yao kutikiswa na Azam Football Club. Nafu yake Zuberi Masudi Foba alisogea kwenda kutoa nje mpira ule. Oscar Godfrey Masai iko ndani ya box. Ayubu Ruben Lianga, wow, magical goal! Ni bao linaloshtua mno. Amepewa assist na Faisal Salum Abdallah kama ambavyo naye alimpa Faisal Salum Abdallah. Wamepeana kisha anakwenda kusema bravo kwa ishara, kisha akamwambia Faisal asante sana, ulidunda kwanza, akauvizia ukiwa juu juu. Safu ya ulinzi walilala usingizi wa pono Mtibwa Sugar. Ukawa ni mtihani kwa Mohamed Makaka na ikawa ni pongezi kwa Ayub Ruben Lianga. Jimison Steven Manuke amemwachia Jibril Sila, ameupoteza Mtibwa. Abdullah Suleimani Sopu. Sopu anatafuta namna nini afanye. Sopu! Wow! Wow! Bonge moja la bao. Walikuwa wanamsindikiza wakidhani kwamba pengine anakwenda kutoa pasi. Kwa nice move, wakadhani anatoa pasi, wakakaa wote upande mmoja wakijua kwamba Faisal anatafutwa, lakini mwenyewe akaipeleka. Ni 3-0. Huyu ndiye Abdul Hamis Suleimani Sopu, ameipeleka kule kule anakotagia njiwa, na kwa usahihi kabisa kwamba bao limekaa, mpira umezunguka ndani ya nyavu.
Licha ya ushindi, kocha Yusuf Dabo hakuridhika na namna timu yake ilivyocheza, akisema tatizo ni kukaa bila kucheza kwa muda mrefu, lakini akahitimisha kwa kusema kuwa cha msingi tumeshinda.
Mwambie yes. Scoreboard ni 3-0. Abdul Suleiman Hamis, Ayubu Lianga na Faisal Salum.
About the game, we didn't play well because technically our level is very low.
Juliza wapi pa kuweka tena.
Individually, also individually before, because to have the good level collective, we need individually to be good.
Meleta katikati, James Akaminko ameunja njia akitokea Charles Martin Ilanfya. Ilanfya, sina hakika kama alikuwa anatoa cross, aliuzungusha akiwa na shabaha ya lango moja kwa moja.
And today it wasn't the case, but it's normal. Sometimes you can have the kind of game. But I told my player before the game, about this competition and FA Cup, sometimes you need just to win. You need just to win because we stay 3 weeks without games, and sometimes it's too much.
Idi Suleiman Ali toa pasi ambayo imefika kwa Faisal Salum Abdallah, lakini amepiga sema pasi za video kwa anaondoka hivi.
Okay, you lack intensity, you lack a lot of things.
Chekecho
But so it's why when you start again to play in competition, the first game sometimes it can difficult.
iko ndani ya box. Ayubu Ruben Lianga, wow!
James Akaminko akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo, na hiki ndicho alichokisema baada ya kupokea zawadi yake.
How much am I getting from the 500,000?
I think I'll give you 1,000.
Who taught you that?
Ah, 1,000 is Tanzania money.
Yeah.
Yeah, don't worry, I'll give you 5K.
Okay, 5K it is, no problem. As long as I got the piece of the bread, I don't mind. By the way, it's good to be back. Name on the pitch, name on the board. How does that feel?
Yeah, it feels good. Yeah, this is football. Yeah, sometimes you miss some games. Sometimes these like things happen. So we keep on preparing. I think I'm happy to be here today.
Do you think from what you've seen today, can you forecast anything about the coming matches? Do you think you have what it takes to go to the finals or something to secure this title for this season?
Yes, for sure. We have the players and we are ready from day one since the league started. So I think we prepare ourselves and God do the rest.
Okay.
Yeah.
And the fans out there, they seem to be very happy with their team. They've been here to support and everything. I believe they've been wishing you well since you missed the last Premier League match. What do you have to tell them about the coming league matches? Because the chance of being the champions is there and everything is possible.
Everything is possible, like you said. And to the fans, we are very happy and we appreciate them, whatever they are doing for us. We can't give them money, but we can give them win to make them happy. We will promise them we will keep on making them happy by winning our games. We promise them.
Thank you very much, James.
Thank you, sir.
Enjoy your money.
Hey, thank you.
Kama mchezo ulikupita, haya ndiyo mavitu ya Akaminko aka Jakabola katika mchezo huo yaliyosababisha akashinda tuzo hii.
Amechukua umiliki James Akaminko. James Akaminko. James Akaminko. Akaminko amedhibitiwa asifanye maufundi yake tena. James Akaminko cheza na Mwaikenda. Lusajo Lukaga Mwaikenda. Omar. James Akaminko. Edward Charles Manyama. Minko. Ball player. Ball dancer amecheza pembeni kule kwa Faisal Salum Abdullah. Yahya Zaid Omar. Jimison Stephen Mwanuke, Ilanfya na Karihe. Katikati ya dimba James Akaminko, nice pass. Anauliza mko wapi? Shaikunja hiyo bukta usimguse. Kwa fair challenge James Akaminko. Oho, Akaminko matatu kwa Azam, matatu kwa Mtibwa. Dakika 45 za kwanza zinamalizika katika mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup round ya 4. Dakika 45 za kipindi cha pili. Je, zitakwisha vipi? Karibu kwa mara nyingine tena James Akaminko. Tasema ni beki wakati pengine katika maeneo ambayo anaonekana akicheza mpira ule. Yuko kwenye umiliki wa kabumbu ni James Akaminko. Poteza mpira ule Charles Martin Ilanfya. Ni yeye dhidi ya wachezaji wawili wa Azam.
Abdul Suleiman Sopu, mfungaji bora wa mashindano haya msimu wa mwaka 2021-22, ambaye kwenye mchezo huu alifunga bonge moja la bao, naye alitia neno lake.
Kwanza tunajua kwamba haya mashindano tukipoteza katika huu mchezo kwao lazima tuage mashindano. Kwa hiyo Ni kitu ambacho tulikuwa tumeshajiandaa nacho, na ndio maana uliona tulivyoanza tumeanza na nguvu, kwa sababu tunajua ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Kwa ni vitu ambavyo tumevipanga kabla ya mchezo na tunamshukuru Mungu tumeweza kuvitekeleza. Kitu kikubwa ni maelekezo ya mwalimu, ametuambia tu enjoy, tucheze mpira, na ndio kitu ambacho kilipelekea kupata goli.
Abdullah Suleimani Sopu. Sopu anatafuta namna nini afanye. Sopu! Wow! Wow! Bonge moja la bao. Wala hahitaji mjadala. Karibu sana katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, Azam Complex.
Katika mchezo huu Feisal Salum alifunga bao la mapema sana kabla hata ya dakika moja kutimia tangu mpira kuanza. Hebu liangalie bao lenyewe, liangalie vizuri kwa utulivu.
David Fuentes Mendoza. Mpira mrefu ameutanguliza juu na umefika kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda. Ndani ya box wako Faisal. Ni yule yule Faisal Salum Abdallah, kisha anamwambia wewe Ayubu Ruben Lianga. Mapema mno Mtibwa Sugar wanakubali milango yao kutikiswa na Azam Football Club. Faisal Salum Abdallah anamduaza Mohamed Makaka. Imekuwa ni kama rahisi sana. Faisal Salum Abdallah alikuwa na run on space kama anaunga vile Ayubu Ruben Lianga, kumbe alikuwa anamsetia Faisal Salum Abdallah. What a move and what a finish kwa Faisal. Hakuwa na challenge nyingi, aliweka kule kule aliko Makaka, hakutaka kuhamisha upande ambao ulikuwa ni mpana zaidi.
Na yafuatayo ni baadhi ya mabao ya mapema ya Azam FC kama hili la Fei. Bao la msimu wa mwaka 2022-2023. Bao la Prince Mpumelelo Dube dhidi ya Simba Sports. Bao la Sospeter Bajana dhidi ya Singida Big Stars msimu wa mwaka 2023-2024.
Samoa unaodhibitiwa na Juma Abdul Jafar, bado anao Azam. Cleophas Mkandala, Cleophas Akaminko kwa Israel Sospeter Bajana. Ha! Israel Sospeter Bajana, namna bora ya kuitanguliza Azam Football Club katika uwanja wa Azam Complex. Hili ni kombora ama fataki? Ni maswali yanayojiuliza Metacha Boniface Mnata, majibu hapati.
Ukiacha kuwa bao la Faisal Salum lilikuwa la mapema, lakini pia wapinzani hawakugusa mpira tangu shambulizi linaanza hadi mpira unaingia wavuni.
Chezeni boli, wekeni mali chini,
Hebu angalia tena hali ilivyokuwa.
geni pasi nyoka nyoka, watu wacheze na kufurahia, wa enjoy. Leo ngoma nzito hii, Maliko Ndoe wajana, wow, nzuri sana hii. King of the game Mayele kageuzwa kama watu wanaenda wakarudi. Kipre Junior sasa, Kipre fundi wa kandanda huyu. Kipre Junior ni free kick. Komba Frank line one ameiona kwa karibu, wapo kwenye tafakari. Yanga kandanda, wow! Wonderful, wonder, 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 wonderful. Daniel Mo.
Bwana hili ni bao la mwaka 2022-23 Tepsie Evans dhidi ya Geita Gold.
Kule imetishiwa, bado Kipre inaingiza chini chini huko ndani, ingiza Evans amekuwa sasa ni golden boy. Kama kuna wonder kid basi ndio huyu. Mechi mfululizo anafanya anavyojisikia yeye kufanya, akizipata zinazagazagaa na komba mpaka na mchuzi, akiweka mpira nyavuni.
Na kuwanyanyua mashabiki wa Azam FC. Sasa ngoma zinachezeka ndani ya Azam Complex Chamazi. Ukumbande ni sherehe.
Na huyu ni Idris Irunga Mbombo, bao lake la mwaka 2022-23 dhidi ya Al Akhdar.
Kaigusa ile kwa Prince Dube. Prince Mpumelelo Dube kwa kucheza na Hawa ndio Azam Football Club. Hawa ndio Azam Football Club. Nilisema Al-Kisasa Haku ndio kinaanza namna hii katika uwanja wa Azam Football Club.
Mwezi uliopita tulikuletea taarifa ya Azam FC kuingia makubaliano na vituo 10 vinavyofundisha mpira wa miguu kwa vijana wa umri wa kuanzia miaka 6 mpaka chini ya miaka 20 vilivyopo mikoa tofauti ya Tanzania. Wiki hii wawakilishi wa vituo hivyo walifika Azam Complex na kukaa pamoja na Azam FC kwa takriban siku 3 mfululizo, wakibadilishana mawazo na kujifunza mambo ya kiazam Azam, yani Azam Way. Makamu mwenyekiti wa Azam FC Omar Kuwe ndiye ambaye alikuwa akiongoza makaribisho ya wawakilishi hao.
Ni kweli tumeingia makubaliano kama ilivyopita tulivyoona katika mitandao, takriban mwezi mmoja uliopita tuliingia makubaliano na vituo 8, lakini tukaongeza viwili, jumla viko 10. Tumeongeza tena kituo kutoka Simiyu na kimoja Kigamboni, kwa tuna vituo 10 vya mikoa mbalimbali. Lengo kubwa haswa ni kupata uhakika endelevu wa uzalishwaji wa watoto ambao wanakizi au watakizi uhitaji wa klabu yetu, lakini watakizi soko la kimataifa. Kwa hawa sasa itakuwa wanazalisha watoto ambao wanahitajika katika soko la ushindani wa kimpira. Kwa hiyo watakuwa wanatufeed sisi. Tukasema second stage au step ni kuwaalika hizi center ambazo tumeingia nazo makubaliano waje kwetu makao makuu sasa Azam, kwa maana kwamba tuwafundishe au waone tamaduni zetu. Wamekuja hapa si kwa ajili ya kufanya coaching course, la, kuja kujua tamaduni zetu, style zetu, philosophy yetu ya Azam ikoje, discipline zetu zikoje, watoto wanatakiwa wahendo vipi kama sisi tunavyowahendo hapa, wanatakiwa wachague vipi watoto au vipaji wanavyoenda kule. Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio kama huo tumewaita hapa wakafanya workshop ya siku 3 ambayo imeenda vizuri kabisa. Katika makubaliano yetu kuna baadhi ya support pia tutakuwa tunawawezesha, kwa maana kwamba mipira kidogo na vitu kama hivyo na vitu vingine ambavyo tumekubaliana ndani ya mkataba ili kuwapa support ya namna yoyote ambayo tunaona inaweza kuwafanikisha katika ile lengo ambalo tumekusudia. Mara mwisho wakati tunajadili jambo na mkurugenzi wetu wa makampuni ya Bakhresa, lakini pia board member wa klabu ya Azam FC Mr. Bakar Bakhresa, alisema sisi baadaye hata zikaja center hata 100, 150 zikata kujoni mpango hatuna shida. Lakini kwanza lazima kama nilivyosema tuanze na chache kama phase 1 ili kwa ajili ya kuangalia ile efficiency na umadhubuti na umakini kwamba kipi kiko sawa, kiko sawa. Tukishapata ile benchmark tukaona huu ndio utaratibu na mwongozo mzuri, basi kile ambayo itakuwa inakuja basi tuenroll katika phase 2, phase 3 na kuendelea.
Nipo hapa kwa ajili ya semina ambayo iliweza kuandaliwa na uongozi mzima wa Azam kama moja ya kitu ambacho Azam waliweza kunipa fursa ya kuweza kushirikiana nao katika lengo la kukuza na kuzidi kuendeleza vijana katika upande wa mpira wa miguu, hasa kuwaunganisha na soko la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania.
Nimefarijika pakubwa sana kwa Azam kuweza kuitisha semina hii kwa vituo kutoka 10. Lengo kubwa nadhani kwamba ni kuja kujifunza kacha ya Azam kuhusu football yao inavyoendelea. Kwa hiyo nimefarijika pakubwa sana, maanake hata sisi tumekiona kwamba filosofia yao wanayoifanya hapa Azam inaenda kutujenga hata sisi huko katika vituo vyetu.
Mimi na hakika tunaweza tukapata kitu kizuri sana kwa mfumo wao na utaratibu wao wa timu, nafikiri uko bora sana. Sisi kabla ya hii semina tulikuwa tunafanya kazi, lakini si kwa mtiririko ule wa soka la vijana linavyohitaji na soko.
Katika vile vituo 10 ambavyo vimechaguliwa na Azam kuwa kama Azam Centers, Ili kuleta chachu katika mabadiliko ya mpira wa vijana. Tumepata ile know-how ya kujua kwamba okay, ni namna gani tuweza kumwandaa kijana kuanzia umri wa miaka 6 labda mpaka miaka 14 mpaka 17 na mpaka under 20 ili kuweza kuja kudeliver sasa katika kituo na katika timu ya Azam.
Kama ilivyo utamaduni wetu wa kurudisha shukrani zetu kwa jamii, wiki hii tumetembelea kituo cha kulelea watoto wenye uhitaji maalum cha Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani hapa Dar es Salaam, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kwa siku ya leo tunashukuru kwa Azam kututembelea na kutupatia baadhi ya bidhaa ambazo tulikuwa tuna mahitaji nazo kwa ajili ya kufanya futari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na watoto wa vikundi vingine. Kwa hivyo tunashukuru sana, lakini pia tunaomba tuwape shukrani na tunaomba tuombe dua pia wenzetu wa Azam Sports Club kwa mechi yao ambao wataenda kucheza kesho na Mtibwa Sugar kwa kushirikiana na pamoja na hayo sisi kama wanakikundi tunawaombea dua kwa mafanikio kwa haya ambayo wanayafanya sio madogo.
Leo kwa mara nyingine tena tumekuja kutembelea kituo hiki cha watoto yatima kuleta mahitaji maalum mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wengine nao waweze kufika sehemu hizi ili wapate kutoa msaada kwa watoto wenye hitaji maalum. Shukrani.
Mashabiki wa Azam Football Club ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tumetumia fursa hii leo kuweza kutoa msaada wetu huu mdogo kwa lengo tu la kuwafanya watoto wawe na tabasamu. Lakini ukumbuke huu ni mwezi pia mtukufu wa Ramadhani, tunahamasishwa kutoa. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaleta hiki kidogo tulichokuwa nacho kwa lengo tu la kuleta tabasamu. Asante sana.
Basi hadi kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Lakini kabla ya kuachana, hebu jifanye unaimba ule wimbo wa Christian Bella. Amerudi analia, anatia huruma. Wacha weka wimbo kamenoga haka. Christian Bella ana hatari mjue. Hem, turudie tena kidogo. Amerudi analia, anatia huruma. Alafu hebu muulize jirani yako kama kuna mtu yeyote amerudi analia kutoka safarini. Alafu mpe pole, mwambie Azam FC ni timu bora, bidhaa bora. Chao.